Mtazamaji wa Kahoza TV, karibu katika Kahoza Media. La kufanya ni moja tu, kusubscribe ili uweze kupata updates zote zile ambazo tunakufikishia kwa muda wowote na muda wowote ule ambao basi tunatoa taarifa zetu. Unaposubscribe bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na utakuwa umetisha kinoma noma. Asante. Sasa katika sintofahamu iliyotokea hapo jana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kuhusiana na ile goli la Aziz Ki ambalo liligonga mtamba panya ama posti ya juu na kudunda ndani ya mstari na sio nje ya mstari, na baadaye ikawa imedhihirishwa na VAR ama Assistant Referees ya kwamba sio goli halali. Sasa aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Bunge la Afrika PAP na mbunge wa Shinyanga mjini Stephen Masele amesema Yanga inaweza kukata rufaa CAF kupitia kifungu cha sheria za mpira za CAF namba 16 kifungu namba 3 kupinga kitengo cha kukataliwa goli alilofunga Aziz Ki. Masele ameshauri viongozi wa Yanga watumie kanuni hiyo kwani kifungu hicho ni mahususi kuhusu utawala wa upangaji wa matokeo ambapo iwapo ikithibitika ukweli basi Mamelodi itanyang'anywa matokeo na kupewa Dar es Salaam Young Africans. Miongoni mwa hicho kifungu, na tumejaribu kukitafuta na bahati nzuri tumekipata kama Kahoza Media ili tuisogeze zaidi dunia kiganjani mwako. Kifungu namba 3 kinasema, "If the fraud is divorced after the start of the following round of the competition, the guilty team shall be eliminated from the competition in favor of its last opponent and will be suspended from all CAF competitions for a period of 3 years." Kwa hiyo ina maana ya hii sheria ni kwamba Mamelodi huenda kama timu inakuwa imeonewa, inaweza timu iliyopatiwa matokeo kulingana na hichi kifungu cha upangaji wa matokeo, timu inayokuwa imepanga imepewa matokeo inaweza ikanyang'anywa matokeo kulingana na sheria za CAF, lakini pia ikafungiwa kucheza michuano ya CAF kwa kipindi cha miaka 3. Sasa imekuwepo na taharuki na sintofahamu miongoni mwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia miongoni mwa viongozi na mashabiki wa soka nchini Tanzania, Afrika pamoja na duniani kote kwa ujumla. Lilikuwa ni goli la wazi, ni goli la halali. Je, VAR nayo inahitaji VAR? Mimi sina majibu. Mpenzi mtazamaji, una majibu? Sasa la kufanya ni moja tu, dondosha komenti yako hapo, basi nasi tutakuletea kile ambacho kinaendelea dhidi ya hili sakata zima la Dar es Salaam Young Africans kunyimwa pointi zao ama kunyimwa goli lao la halali. Ikumbukwe ya kwamba goli ama mpira ulidunda ndani ya mstari 100%, na sio tu ulidunda ndani ya mstari, ulidunda ndani ya nyasi. Ina maana tayari ulivuka mstari na kusogea ndani 100%, ni mpira ulikuwa nyevuni. Mimi ni Kahoza Junior. La kufanya usiache kusubscribe, share kwa watu wengi zaidi, pia dondosha komenti yako kwa kile ambacho unakiona ama kwa kile ambacho umekielewa kupitia komenti hii hapa. Asante, naendelea kutufuatilia.